Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninayo furaha tena usiku wa leo kukusalimu katika jina la Yesu, na ninapenda kukukaribisha katika kipindi hiki cha neno la habari njema. Karibu sana na Mungu akubariki. Hebu tunapoenda kuanza kipindi hiki, funika macho yako nipate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliye mwema, Mungu uliye mtakatifu sana, Mungu uliye mkuu sana, Mungu uliye kimbilio letu na msaada wetu. Baba, tuko mbele zako usiku wa leo, naomba useme nasi kupitia neno lako. Mimi na watazamaji wa Sibuka TV pamoja na wasikilizaji wa Lindi FM, nenda ukatuhudumie Bwana. Asante kwa neno lililonipa ambalo umenifundisha mwenyewe na umependa niwafundishe ndugu zangu, niseme nao. Naomba Roho wako Mtakatifu awe katikati yetu, anisaidie, aniwezeshe. Wao pia wape macho ya rohoni na masikio ya rohoni, waweze kuelewa haya ambayo nayazungumza usiku wa leo. Asante kwa sababu utatenda hivyo katika jina la Yesu. Amen. Usiku wa leo naomba tusome neno la Mungu kutoka Zaburi 119 na ule mstari mmoja wa 37. Zaburi 119 mstari mmoja wa 37. Mtunga Zaburi huyu anasema maneno haya mbele za Mungu, au anaomba maneno haya mbele za Mungu. Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa. Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa. Unihuishe katika njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo nataka nizungumze na wewe somo ambalo linasema jizuie macho yako usimkose Mungu. Jizuie macho yako usimkose Mungu, au jilinde kupitia macho yako usimkose Mungu. Ndio somo letu ambalo tunalo usiku wa leo. Jambo la kutomkosa Mungu, jambo la kutokumkosa Mungu ni kitu ambacho ndio maisha yetu sisi tuliookoka. Yaani ni kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho siku zote sisi ambao tumeokoka. Kwa sababu Biblia inasema kila aliyezaliwa na Mungu hujilinda na yule mwovu, hujilinda na yule mwovu ili kusudi asimkose Mungu. Kila aliyezaliwa na Mungu hujilinda asitende dhambi. Hawezi kutenda dhambi wala hawezi kumruhusu mwovu amguse. Huo ndio msimamo wa neno la Mungu na ndio maisha yetu sisi tuliookoka. Kwa hiyo ninapokuletea somo hili usiku wa leo, Roho Mtakatifu ameniongoza, amenishurutisha ndani nikuletee ujumbe huu, kwa sababu leo mimi na wewe tunaishi katika ulimwengu ulioharibika, ulimwengu ambao umejaa uovu uliokuburu, yaani usioelezeka. Si mtu mzima, si kijana, sio wamama, sio mabinti, maadamu wana umri kuanzia miaka 13 na kuendelea, wakati mwingine hata chini. Maisha yao yamekuwa ni maisha yasiyompendeza Mungu. Kusema kweli, katika ulimwengu tulio nao sasa, kwa watu ambao hawajaokoka, maisha yao ni maisha mabaya yanayomhuzunisha Mungu, yasiyompendeza Mungu.
Na jambo hili linaanza kuingia hata katika makanisa ya watu waliookoka. Unaweza ukakuta katika makanisa hata yetu ya watu waliookoka, watu wanamkosa Mungu kwa namna moja au nyingine. Nilikuwa natafakari sana neno hili wakati Mungu amenipa. Yesu anasema hiki ni kizazi cha zinaa, kizazi kisichoamini, kizazi cha zinaa. Sasa sitaki neno hili litimie kwako ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na wewe msikilizaji wa Lindi FM. Tunapojifunza somo hili usiku wa leo, nataka uone unyeti wake. Na kwa sababu hiyo nimetafakari sana ujumbe ulipokuja, na Roho Mtakatifu akaniambia kama kuna eneo ambalo sasa watakatifu nao wanamkosa Mungu, wanamhuzunisha Mungu, ni kupitia macho yao, ni kupitia yale wanaoyatazama, ni kupitia yale wanaoyaangalia, na hususani kupitia simu walizo nazo, kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika. Watakatifu wengi wanajinajisi, wanamkosea Mungu, wanajiingiza katika tamaa mbaya, mawazo mabaya, fikra mbovu kwa kuangalia vitu visivyofaa kupitia simu zao. Ndio maana usiku wa leo ninakuletea somo hili. Jizuie macho yako yasimkosee Mungu. Mungu atusaidie sana. Jambo la kujizuia au kujilinda ndio takwa hasa la Biblia ambalo mimi na wewe ambao tumeokoka, na hata wewe mpendo wangu unayenisikiliza, hata kama hujaokoka, nataka nikuambie chanzo kikubwa cha watu kuingia katika dhambi, katika kumchukiza Mungu leo, chanzo kikubwa ambacho wanadamu leo wanafanya hata mambo mabaya ni kupitia vyombo hivi vya mawasiliano. Ni kweli Mungu amewapa wanadamu akili na ufahamu na maarifa yameongezeka, watu wanagundua vyombo vizuri vya mawasiliano, teknolojia ya mawasiliano na habari imeongezeka sana. Teknolojia ya habari na mawasiliano imeongezeka sana kiasi kwamba leo kinachofanyika Ulaya, kinachofanyika popote ulimwenguni kupitia simu zetu, hizi iPhone na zingine zote, smartphone na kadhalika, watu wanaona kinachoendelea. Lakini hiyo teknolojia Mungu ameileta kwa ajili ya kutusaidia. Leo hatuwezi kuandika barua tena au kuandika telegram kwa ajili ya mambo ambayo yanatupata. Zamani nakumbuka tulikuwa wakati sisi tunasoma, wazazi wetu walikuwa wanatutumia fedha kupitia telegrams, posta na kadhalika, unaenda unapokea, unaenda kuchukua fedha. Lakini leo kuna kwa ajili ya mawasiliano, teknolojia ya habari na mawasiliano kuongezeka, leo hilo tatizo halipo. Mtoto anaweza kuwa na shida kama yuko shuleni, au nduguyo anaweza kuwa mahala popote, hata nje ya nchi, akiwa na shida, kupitia teknolojia ya habari na mawasiliano, anapokea. Unaweza ukanunua bidhaa kupitia mtandao na kadhalika popote ulimwenguni, madam tu una vile vitu muhimu, zile details zinazotakiwa ili kusudi uweze kufanya biashara au kuagiza kitu. Madam unazo hizo details, unazo hayo mambo yanayotakiwa yanayokuwezesha kufanya mawasiliano, unaweza ukafanya popote. Ni teknolojia nzuri, lakini shetani ameitumia sana leo. Kama kuna mahala watakatifu wanajinajisi, kama kuna mahala ambapo watu wanaharibika tabia zao, ni kupitia hivi vyombo, hii teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo usiku wa leo ninakuletea somo hili hususan rika la katikati na hata watu wazima kama sisi. Unaweza kukuta mzee anashinda ameshika simu, hata mawasiliano hayapo, na jirani yake hapo anaangalia simu, anagugwa, anaenda mitandao ya kila namna kupitia simu yake, mitandao ya kijamii. Sasa katika yale anayoyatazama mengi sio mazuri, na wala utasema kile anachokitazama kwenye simu kwamba anasoma, anajifunza kitu au anafuatilia kitu muhimu. Wengi wanajinajisi kupitia hizo simu. Ndio maana nimesema jizuie macho yako yasimkosee Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba nisome neno kama utangulizi, alafu nitarudi kwenye neno hili. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na mstari wa 18, Biblia inasema hivi. Unajua, napoyasema maneno haya nataka nikuambie kupitia vyombo hivi vya mawasiliano au hii teknolojia ya habari na mawasiliano, kupitia simu ambazo tunazo au laptops, yani vyombo vyote vinavyofanya habari na mawasiliano uweze kuipata kwa namna iwayo yote. Nataka nikuambie watu wengi wamejinajisi na watu wengi wametenda dhambi, wamemkosea Mungu. Ndio maana usiku wa leo nakuletea somo hili, jizuie macho yako usimkosee Mungu. Jilinde, jitunze kupitia macho yako usimkosee Mungu. Biblia inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 5 mstari wa 18. Biblia inasema twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Huyu anayeandika maneno haya ni mtumishi wa Mungu Yohana, akiwa mzee anaandika waraka huu, anasema, anawaandikia watakatifu, anawaambia twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu, yani aliyeokoka, hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, anajilinda, wala yule mwovu hamgusi. Sasa shida leo iliyopo makanisani au katika ulimwengu wa leo, kwa jamii kubwa ya watu waliookoka na hata ambao hawajaokoka, leo watu wanajifunza maovu, mawazo yao, fikra zao, matendo yao yanabadilika kwa sababu ya kuangalia vitu visivyofaa kupitia vyombo vyao vya mawasiliano. Kwa hiyo usiku wa leo nakuletea somo hili nikikuhimiza ya kwamba jizuie kwa macho yako usimkosee Mungu, au jilinde usitazame vitu visivyofaa kupitia vyombo vyako vya mawasiliano. Tendo la kujizuia kuangalia vitu visivyofaa kupitia vyombo vya mawasiliano ni tendo ambalo kibiblia tunasema ni kujitakasa, ni kujiweka safi katika maisha yetu ya kila siku kama wacha Mungu. Unajua, mtu anapookoka, mtu anapompa Yesu maisha yake ayaongoze, ayatawale, anasema tangu leo ninatubu dhambi zangu na kuziacha, ninaamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo, Bwana Yesu, karibu moyoni mwangu, uwe kiongozi wangu, uwe mtawala wangu. Ni tendo ambalo tunakuwa tumejiingiza katika utakaso, au ni tendo ambalo Biblia inasema tunakuwa tumeingia katika wokovu. Na tunapoingia katika wokovu, Zoezi kubwa ambalo tunalifanya kila itwapo leo ni kujitakasa katika maisha yetu. Kwa hiyo kuzuia au kujizuia kuangalia vitu visivyofaa kupitia vyombo vya mawasiliano ndio utakaso wenyewe. Kwa kweli swala la kujizuia kutazama vitu visivyofaa kupitia vyombo vya mawasiliano ni swala la utakaso, na ndivyo Mungu anavyotaka na ndicho tulichoitiwa. Naomba nisome maandiko haya tunapokuwa ninaweka sawa neno hili kwetu usiku huu katika Wathesalonike wa kwanza. Nataka nikuonyeshe wewe ambaye umeokoka. Ni kweli hata mimi natumia simu yangu kwa mambo ya mengi, kwa mambo ya mawasiliano na hata kujifunza, lakini ninajitahidi sana kutazama vile vitu vinavyofaa, kwa sababu sio vyote vilivyopo kwenye mitandao ya kijamii vinafaa. Hata kwenye magazeti tu, haya magazeti, kuna magazeti ya udaku ambayo hayafai. Utashangaa kijana aliyeokoka, mama aliyeokoka, wakati mwingine hata mtu mzima aliyeokoka. Wakati mwingine inasikitisha, hata wahudumu wa injili wengine wanaweza kukuta wanaangalia vitu hivyo. Nataka nikwambie, huko ni kujinajisi. Vitu hivyo hatujaitiwa. Mungu ametuitia utakaso. Kwa hiyo kila itwapo leo mimi na wewe tunajitakasa. Yaani tunajiweka kuwa safi machoni pa Mungu. Maana tendo la kujitakasa, tendo la kujitakasa ni tendo la mtu kujifanya awe safi machoni pa Mungu. Kama ungeongea na watu au na wataalamu wa tiba ya sayansi ya tiba, ungeongea nao wangeweza kukuambia wanapoenda kufanya operation, wanapoenda kufanya swala la upasuaji kwa mtu, awe ni kujifungua, awe ana shida yoyote ile, kuna vyombo wanavyovitumia. Vile vyombo hawezi kuvitumia bila kuvitakasa, yaani bila kuviweka katika hali ya kutokuwa na maambukizi ya wayo yoyote kwa yule ambaye wanaenda kumhudumia. Kwa lugha rahisi, wanavitakasa, wanavifanya kuwa safi, wanavifanya vifae kwa ajili ya hiyo kazi. Na sisi Mungu anapotuokoa, kwa lugha rahisi, anakuwa ametutenga kutoka katika ulimwengu ulioharibika. Mungu anakuwa ametuhamisha kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Anatuhamisha kutoka dhambini, anatuingiza nuruni. Kuokoka maana yake ni kutoka kwenye ulimwengu wa giza, kwenye maisha yasiyofaa, maisha mabaya, maisha ya kumchukiza Mungu na kuingia nuruni. Ndio maana Yesu akasema katika ile Yohana 8:12, Biblia inasema, basi Yesu akawaambia, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, mtu akinifuata hata kwenda gizani kamwe. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye mimi hata kwenda gizani kamwe. Kwa hiyo tunapookoka ni kwamba tunaitwa watoto wa nuru, sio watoto wa giza. Kwa hiyo katika maisha yetu kila siku tunatembea nuruni, na huku kujilinda kutokuangalia vitu visivyofaa kupitia vyombo vyetu vya mawasiliano, maana yake ni kujitakasa, na utakaso ndio swala hasa tuliloitiwa. Katika Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 4 mstari wa 7, Biblia inasema hivi. Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 4 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Kwa hiyo kule kujizuia ni kujitakasa, Ni njia mojawapo ya kujitakasa. Lakini pia katika waraka wa kwanza wa Yohana, naomba nisome maneno haya, maana hili swala ni swala nyeti katika maisha yetu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema hivi: tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Sikiliza, mwandishi wa kitabu hiki Yohana anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, japo haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini anasema atakapodhihirishwa tutafanana naye, tutamwona kama alivyo na tutafanana naye. Sasa anasema na kila mwenye matumaini haya hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tendo la kujilinda, kujizuia macho yetu tusimkosee Mungu ni tendo ambalo linaingia katika utakaso, na ndivyo Mungu anavyotaka. Hivyo usiku wa leo nataka tunapoendelea kujifunza somo hili, nataka nikutafakarishe. Unajitunzaje macho yako katika kutokumkosa Mungu? Somo ambalo mstari ambao tumeanza nao katika Zaburi, mtunga Zaburi huyu Daudi anasema, unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa. Ndio ombi lake, yaani anadhamiria. Na mimi nataka nikuambie, huwezi kuacha hiyo tabia ya kuangalia picha mbaya katika vyombo vya mawasiliano ulivyo navyo, vyombo vya habari na mawasiliano ulivyo navyo, iwe ni simu, iwe ni laptop, iwe ni chochote ulicho ambacho kinakufanya uwe na mawasiliano. Huwezi ukaacha tabia hiyo bila kudhamiria, bila kujiombea, bila wewe mtakatifu wa Mungu kutaka. Huwezi. Ndio maana ninakuletea somo hili. Jizuie macho yako usimkosee Mungu. Jizuie kwa macho yako usimkosee Mungu. Katika Zaburi hii ambayo nimesoma, naomba nirudie Zaburi 119. Naomba nirudie huu mstari wa 37. Kama ungeanza mstari wa 33 mpaka wa 40 utakuta haya ni maombi. Ni maombi ya huyu mtumishi wa Mungu, anajiombea. Sasa mimi nimechukua huu mstari wa 37 ili kusudi nifundishe somo hili, lakini mistari yote kuanzia 33 mpaka 40 ni maombi. Sasa 37 anasema, unigeuze macho yangu. Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa. Unigeuze, maana yake unipe kuchukia, unipe hali ya kutokuwa tayari kuridhika kupitia macho yangu kuangalia vitu visivyofaa, kuangalia picha mbovu. Watu wamekaa uchi, wanafanya vitu vya ajabu. Sasa huyu mtunga Zaburi anasema, unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia yako, unijalie katika njia yako, unihuishe. Lakini kwa vitu visivyofaa unigeuze macho yangu, maana yake nisitamani. Na ninapoongea na wewe usiku wa leo, jambo la kujizuia Usitazame vitu visivyofaa ni kitu ambacho unatakiwa udhamirie kitoke ndani, ndani ya moyo wako. Udhamirie we mwenyewe, utake we mwenyewe. Ndio maana hapa huyu mtunga Zaburi anasema, unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili ni swala la kudhamiria, la kutaka, ndio kujitakasa kwenyewe. Katika Zaburi hii mlango wa 97 kuna mstari mmoja wa ajabu sana, nimeshangaa. Mstari ule wa 10. Unajua, ili ujizuie kutazama vitu visivyofaa ni lazima utake mwenyewe. Anasema hivi katika Zaburi 97 mstari wa 10, enyi mpendao Bwana, enyi mpendao Bwana, uchukieni uovu. Huwalinda nafsi zao watauwa wake na kuwaokoa na mkono wa wasio haki. Lakini ameanza kusema enyi mpendao Bwana, ninyi mnaompenda Bwana, anasema uchukieni uovu. Bila kudhamiria kuchukia uovu uliopo kwenye picha kupitia vyombo vyetu vya habari na mawasiliano, bila kuchukia huo uovu uliopo. Sasa hivi watu wanajiuza kwenye hivyo vyombo, watu wanafanya madudu ya ajabu. Usipokuwa makini, ukikubali kuangalia, utajifunza madudu yasiyofaa kama mcha Mungu na utaharibikiwa. Biblia inasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo kile unachokitazama, usipojizuia macho yako, hutaweza kumpendeza Mungu. Na mimi nataka nikuambie, Mungu anataka tujitakase, na njia mojawapo ya kujitakasa ni kujilinda maisha yetu. Wakati mwingine watu wanasema, baba, kuokoka labda ni roho tu. Nataka nikuambie, Mungu anataka mimi na wewe tujitakase miili yetu, roho zetu na nafsi zetu, ili tupate kumpendeza yeye. Mtakatifu ambaye anaitwa mtakatifu mbele za Mungu. Sikiliza. Mtakatifu ambaye anaitwa mtakatifu mbele za Mungu, sio mbele za wanadamu. Kwa sababu tu tunasali pamoja, labda EAG, EAGT au TAG au kanisa lolote lile, unamwita huyu ni mtakatifu mwenzangu. Sasa sikiliza, mtakatifu anayeitwa mtakatifu mbele za Mungu, yaani ambaye Mungu anasema huyu ni mtakatifu wangu, ni yule ambaye amekubali kujitakasa nafsi yake, roho yake na mwili wake. Na maneno haya tunayasoma katika Biblia. Mungu mwenyewe anatutakasa sisi, mimi na wewe. Hatutakasi roho zetu tu wala nafsi zetu tu, anatutakasa kuanzia mwili unaouona, roho zetu na nafsi zetu. Maana yake mawazo yetu, fikra zetu, matendo yetu, yani mwanadamu jinsi alivyo. Tunapookolewa, tunaokolewa jumla jumla. Tunaokolewa miili yetu, roho zetu, nafsi zetu. Na maandiko yako wazi. Ngoja nikupe andiko moja ili kusudi uweze kunielewa. Maana wakati mwingine nasema hawa wachungaji au wahubiri wengine wana siasa kali. Sio siasa kali, lakini ndivyo Biblia inavyosema. Hebu wewe nikuonyeshe andiko moja katika waraka wa pili wa Wakorinto, ule mlango wa 7 mstari 1 wa kwanza. Wakorinto wa pili mlango wa 7 mstari 1 wa kwanza. Biblia inasema hivi: Basi wapendwa wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho. Na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Unaona? Hapa Paulo alikuwa anawaandikia watakatifu walioko Korinto. Kama ungesoma ule mlango wa kwanza, anasema kwa watakatifu walioko Korinto. Anawaandikia mambo haya. Anasema wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu. Nafsi ni ile hali ya mimi na wewe. Unaposema nafsi yangu, ni ile hali ya mimi kujitambua mimi ni nani, hali inayonisaidia kufanya maamuzi, kujua hili ni baya au si baya, kwamba sasa hivi pamekucha. Hiyo ni nafsi. Mwili ni hili box, na nafsi inakaa ndani ya hili box, mwili huu wa nje. Roho inashughulika na mambo ya uhusiano wangu na Mungu, ile hali ya mimi kutamani kumwishia Mungu, ile roho inashughulika na mambo ya roho. Kwa hiyo mwanadamu yuko katika sehemu tatu. Anao mwili, anayo nafsi yake na anayo roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utajilindaje nafsi? Utajitakasaje? Nafsi itakuwa safi kama mimi, na roho yangu itakuwa safi, hata mwili wangu utakuwa safi. Kama hivi hiki kiungo kimojawapo cha mwili, macho, haya macho yangu, nitajilinda nisitazame visivyofaa. Ndio maana anasema basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Sitaweza kutimiza utakatifu katika kumcha Mungu kama kila siku naangalia mapicha mabaya, mapicha ya ngono kupitia vyombo vya mawasiliano. Haifai. Picha mbaya, michezo mibaya, wakati mwingine hata ya kuigiza. Wanaigiza vitu vya ajabu. Vijana wanajifunza vitu vya ajabu, wamama, watu wazima. Kwa hiyo ninapozungumza na wewe unayenitazama, uwe umeokoka uwe hujaokoka, nataka nikwambie, jizuie kwa macho yako, usimkosee Mungu. Kama leo kwa watu wazima tu, watu wazima katika vijiji vyetu tulikotoka, watu wazima, wazee wetu, wa baba wa umri mkubwa, anaweza asifurahie anapokutana na binti au na mama amevaa nguo mbovu, viungo vyake vyote viko nje, hajajisitiri sawa sawa, hafurahii. Mzee mwingine anaweza kuinama anapokutana na binti amevaa kiajabu, mzee anaweza kuinama. Kama hawafurahii, unawezaje wewe mtu wa Mungu uliookoka kutazama vitu vichafu kwenye vyombo vya habari na mawasiliano walivyo navyo? Hili ni swala la kutaka kujizuia. Ndio maana hapa anasema katika hii Zaburi tuliyosoma 97, enyi mpendao Bwana uchukieni uovu. Hiyo Zaburi 97:10, enyi mpendao Bwana uchukieni uovu. Huo ni uovu. Hapa anasema tujitakase nafsi zetu huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo siku leo ninapozungumza na wewe, jitafakari. Najua kwa viungo vyetu hivi vya mwili unaweza ukamkosea Mungu. Macho ni kiungo kimojawapo ambacho unaweza ukakitumia vibaya. Wakati mwingine hata ulimi unamsengenya ndugu yako. Miguu yako unaweza ukaitumia kwenda kumwaga damu, mikono. Tunapaswa tujilinde. Tunapookoka tunaokoka jumla jumla. Tunaokoka mili yetu, nafsi zetu na roho zetu.
Na tunaposema mimi ni mtakatifu, sio roho tu, ni mwili, roho na nafsi. Bwana Yesu atusaidie. Tunapokuwa tunaangalia, tunapokuwa tunaendelea na somo hili, ngoja nikuonyeshe andiko moja ambalo nimeshangaa sana. Katika Wathesalonike wa kwanza ule mlango wa 5, wakati Paulo amewaandikia hawa Wathesalonike waraka wake wa kwanza, alipokuwa anawaaga, katika huo waraka anasema maneno ya ajabu sana. Waraka wa kwanza wa Wathesalonike, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike ule mlango wa 5 mstari wa 23 na wa 24. Biblia inasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Unaona maombi ya Paulo. Unajua kuna vitu vinavyomtakasa mwanadamu. Sasa vitu hivyo kimojawapo ni Mungu mwenyewe. Mungu anatutakasa. Takutajia viwili vitatu kama muda wetu utaruhusu, vitu vinavyoweza kumtakasa mtu. Hata ninapokuwa nasema ujizuie macho yako usitazame vitu visivyofaa, ni kupitia neno la Mungu hili. Kwa hiyo neno la Mungu ni moja ya vitu vinavyotutakasa, ni moja ya vyombo au vifaa vinavyotutakasa. Sasa hapa Paulo anawaambia Wathesalonike, anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Kwa hiyo kujizuia kutokuangalia vitu visivyofaa ni moja ya tabia ya mimi na wewe kujitakasa. Na tunaposoma neno lake tunapata uhakika wa jambo hili kwamba Mungu anatutakasa, si roho tu, bali na nafsi zetu, miili yetu na roho zetu. Sasa kama anatutakasa miili yetu na roho zetu na nafsi zetu, maana yake lazima macho yangu haya pia Mungu ayatakase, na atayatakasa kupitia neno. Biblia inasema katika ile Yohana 17:17, watakase na ile kweli, neno lako ndio kweli. Yesu akasema mahala pengine, ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, japo sio wote, akiwa anamsema Yuda. Maana Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake maneno au mafundisho ilikuwa ni neno la Mungu. Yale aliyokuwa yanatamka ilikuwa ni neno la Mungu. Maana Yesu mwenyewe ni neno, maneno yake ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema uwatakase na ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hapa anasema na Mungu mwenyewe, Mungu wa amani mwenyewe awatakase ninyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muwe kamili bila lawama hata siku ya kuja kwake. Anasema maana yeye ni mwaminifu aliyewaita atafanya. Kwa hiyo utakaso ndio kitu tulichoitiwa, na ili tuwe safi ni lazima tudhamirie wenyewe kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo swala la mimi na wewe kujizuia tusitazame vitu vibaya visivyofaa ambavyo inapelekea kumkosa Mungu ni swala muhimu, ni swala nyeti. Navyoongea, baba unayenisikiliza, mama unayenisikiliza, binti unayenisikiliza, na hususani vijana wetu mlioko vyuoni, mlioko kwenye high schools, Yaani ninacholeta au ninachozungumza usiku wa leo, ninacholeta kwako, Mungu anataka ujizuie kwa macho yako, usimkosee. Usitazame vitu visivyofaa, maana vina najisi, vinaharibu. Mungu atusaidie sana. Wacha nikusomee wa Korinto. Korinto wa kwanza anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Msidanganyike kwa kuwa mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Limenitoka kidogo, lakini ndivyo inavyosema. Naomba ujizuie sana kutazama vitu visivyofaa. Mungu anataka katika somo hili, ngoja nikuonyeshe katika Zaburi 101. Najua tunapokuwa tunafundisha mengine yanakuja hapa hapa, kwa hiyo ni lazima pia utuhurumie, lakini najua lipo limenipita kidogo, lakini wacha nikusomee dhamira ya mtunga Zaburi. Zaburi 101. Nilipokuwa nasoma maneno haya nimeshangaa sana. Bila kudhamiria huwezi. Bila kudhamiria kujizuia huwezi. Ni lazima udhamirie ndipo Mungu akupe uwezo. Ni lazima utake, kwa lugha nyingine. Katika Zaburi 101, ngoja nisomee mstari wa kwanza mpaka wa tatu, hasa ule wa tatu. Biblia inasema hivi, Zaburi 101 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Rehema na hukumu nitaziimba, e Bwana, nitakuimbia zaburi. Mstari wa pili, nitaiangalia njia ya unyofu, utakuja kwangu lini? Nitakwenda kwa unyofu wa moyo ndani ya nyumba yangu. Mstari wa tatu, utaona huyu mtunga zaburi alikuwa amenuia kabisa. Na ndio maana usiku wa leo nataka na wewe unuie, utake, ujizuie kuangalia vitu visivyofaa katika vyombo vya habari na mawasiliano ulivyo navyo. Anasema hivi, yeye kwa upande wake anasema, mstari wa tatu, sitaweka mbele ya macho yangu, sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu, kazi yao waliopotoka naichukia, haitaambatana nami. Unasikia? Huyu amedhamiria, na wewe unaweza ukadhamiria unayenisikiliza. Maana somo letu ni kwamba jizuie kwa macho yako usimkose Mungu. Jizuie, jilinde kwa macho yako usimkosee Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hii Zaburi 101 mstari wa 3 anasema, sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu, mapicha hayo na vitu vingine sitaweka mbele ya macho yangu. Manake sitatazama, sitaweka mbele ya macho yangu neno la uovu, kazi yao waliopotoka naichukia, haitaambatana nami. Kwa hiyo huyu amedhamiria, ametaka, ameamua kujitakasa kwa kutokuweka mbele yake neno la uovu. Ndivyo anavyosema. Kwa hiyo kwake yeye leo kama angekuwepo duniani kuangalia mapicha ya ovyo ovyo asingeweza kukubali. Maana vyombo vyetu hivi vya habari na mawasiliano vina kila kitu. Ukienda kutazama vingine havitazamiki kwa mtu wa Mungu, havifai. Na ndio maana wewe unayenisikiliza, uwe ni binti uwe ni kijana, jizuie kwa macho yako usimkose Mungu. Ayubu alidhamiria, aliambia macho yake kwamba haiwezekani mimi kutazama wasichana au mabinti, ile nikavutika katika tamaa. Alijizuia, alikataa. Ngoja nikuonyeshe Ayubu 31. Ayubu 31. Na wewe lazima udhamirie. Ayubu anasema nilifanya agano na macho yangu, nilifanya agano, nilifanya mkataba Sikiliza Ayubu 31 ule mstari wa kwanza. Nilifanya agano na macho yangu. Basi nawezaje kumwangalia msichana? Manake hapa hakutaka atazame mwanamke, amfuatilie alivyo. Mwisho wake alijua atawaka tamaa, atatamani kumfuata. Na baadaye nitakuja nikuonyeshe Yesu alizungumza zaidi juu ya macho yetu. Nitakusomea muda sio mrefu. Lakini Ayubu ndio maana aliitwa mkamilifu. Mungu alijivunia. Anamwambia shetani, watoka wapi wewe shetani? Je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Maana hayuko mtu mkamilifu kama yeye, anichae kutenda haki na kuepukana na uovu, anichae na kuepukana na uovu. Hayuko. Kwa nini aliitwa mkamilifu, mwenye haki, amchae Mungu na kuepukana na uovu? Ni kwa sababu alifanya agano. Kwa hiyo ninapokuletea neno hili, sio geni kwako. Ni neno ambalo utaliona kadri tunavyoendelea kujifunza kwamba macho haya yanatukosesha. Ndio maana tunasema tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima. Vyote hivyo havitokani na Mungu, vyatokana na yule mwovu. Tamaa ya macho, unapoangalia kitu unatamani. Na Yesu akamwambia imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini nafsini mwake. Sasa unapoangalia hayo mapicha unajiridhishaje umkosei Mungu? Kwa hiyo asubuhi, usiku wa leo naleta neno hili kwako, neno la habari njema. Hii ni habari njema ya wokovu. Hii ni habari njema ya kutuponya katika maisha yetu ya wokovu. Tukiwa hapa duniani, mimi na wewe tuliokoka, sio vyote vinavyoletwa mbele yetu kupitia vyombo vya habari na mawasiliano, kupitia simu zetu, sio vyote vinafaa kutazamwa na wewe mtakatifu wa Mungu. Hapa Ayubu anasema nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Nawezaje? Sio kwamba alikuwa anatembea amefumba macho. Kwa lugha rahisi, yani alijilinda. Mungu alijilinda, alijiombea. Mungu akampa ufahamu. Hawezi kumwangalia mwanamke kwa namna anamwangalia kuanzia miguu mpaka juu. Yuko mtu anaweza kupita binti au anaweza kupita mama wa watu amevaa vizuri na kamkoba kake, anamfuatilia mpaka anakoenda. Wakati mwingine anageuka na kugeuka, anamfuatilia. Nini maana yake? Mwisho anajigonga. Kwa kumwangalia tu mama aliyepita. Nakupa pole, jizuie. Mwambie Bwana ayatakase macho yako. Mwambie Bwana ayaponye macho yako. Bwana akupe uwezo wa kufanya agano na macho yako. Bwana akupe uwezo wa kufanya agano na macho yako. Ufanye agano na macho yako, ufanye mkataba na macho yako. Usiangalie vitu visivyofaa. Jilinde. Hata kama una simu, wewe ni mwanafunzi, wewe ni mwanachuo, Google kwenye kitu unachokitaka. Nenda kwenye vitu muhimu, kama ni taarifa habari, tafuta Google kwenye sehemu ambayo unaweza kwenye mtandao ya jamii ambayo utapata habari za leo, BBC na kadhalika. Lakini sio unaangalia vitu visivyofaa, utamkosea Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa Ayubu anasema nilifanya agano na macho yangu. Maana yake alipatana na macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unaweza ukafanya agano na macho yako. Unaweza ukafanya agano na kinywa chako. Unaweza ukafanya agano na masikio yako.
Usisikilize vitu visivyofaa. Unaweza ukafanya agano na miguu yako, usiende mbio pamoja na wakosaji. Unaweza ukafanya agano na viungo vyako vya mwili kuto kumkosea Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Ni muhimu sana kujitakasa. Ni swala ambalo mimi na wewe tunatakiwa. Ni kweli Mungu ndiye atutakasaye, lakini na sisi wenyewe tunapaswa kujitakasa kupitia mafundisho, kupitia neno la Mungu tunapolisoma, kupitia sifa na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unasifu ni njia mojawapo pia ya kujitakasa. Unapokuwa unaimba, unatafakari, unaweza ukajitakasa, ukafunga masikio yako, macho yako, ukajizuia kutokumkosea Mungu. Hapa Ayubu alifanya agano. Wewe nikusomee Mathayo 5:28 uone Yesu anavyozungumza juu ya mambo ya macho haya. Maana Biblia inasema ni afadhali kuingia mbinguni ukiwa umepoteza kiungo kingine kuliko kuingia katika ufalme wa Mungu na viungo vyote ukatupwa jehanamu. Mungu atusaidie sana. Sikiliza Mathayo 5 ule mlango, Mathayo 5 ule mstari wa 27 na kuendelea kidogo. Yesu akawa anawaambia watu, haya ilikuwa ni mahubiri ya mlimani, anasema mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtazama, kwa kumtamani, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Ndio maana nakwambia jizuie kwa macho yako usimkosee Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Naomba niendelee kukuonyesha maandiko mengine ili kusudi Bwana aendelee kutusaidia, aendelee kutufundisha, aendelee kutuponya. Lile andiko ambalo lilikuwa linapotea potea la mazungumzo mabaya ni Wakorinto wa kwanza 15:33. Kwa hiyo naendelea kufundisha hapa, Roho Mtakatifu akawa ananikumbusha. Najua jambo la Mungu ni la Mungu tu. Katika Wakorinto wa kwanza 15:33 anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwenye hayo mapicha huwa wanazungumza unapotazama, kama vile unavyotazama habari TBC online au ITV online, wanazungumza na hayo mapicha mabaya, kuna habari inazungumzwa hapo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Chukia, dhamiria wewe uliookoka. Anasema enyi mpendao Bwana uchukieni uovu. Enyi mpendao Bwana uchukieni uovu. Zaburi 97:10a. Na mimi nasema wewe unayempenda Mungu, jizuie macho yako usimkosee Mungu. Wewe unayemcha Mungu katika roho na kweli, binti unayenitazama unatuongozea sifa kanisani, mama unayenitazama labda ni kiongozi wa kina mama, wengine hata watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, wale mitume wa kweli, manabii wa kweli tulio nao makanisani. Jizuie mazungumzo mabaya. Anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hayo mapicha msiyachukue, hayafai. Ni aibu mchungaji uko kwenye simu unaangalia vitu visivyofaa. Ni aibu kijana uliokoka. Mwamini Yesu leo, mwambie Bwana akuokoe na huo uovu. Jizuie, usivitazame. Fanya agano na macho yako kwamba mimi simu yangu nitaitumia kujifunza tu, kusikiliza taarifa habari, kuangalia basi hata mpira wa miguu au netball, lakini sio vitu visivyofaa.
Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema, enyi mpendao Bwana uchukieni uovu. Kwa hiyo chukia kutazama vitu visivyofaa. Fanya maamuzi. Mungu yuko kukutakasa. Damu ya Yesu inatakasa. Maombi yanatutakasa. Sifa na kuabudu inatutakasa. Mwito wa madhabahuni unatutakasa. Lakini utaombewa na kuombewa ili usipate mandoto mabaya, mandoto yasiyofaa. Utaombewa na kuombewa, lakini kama umefungua mlango kwa kutazama picha mbovu kwenye vyombo vyako vya habari ulivyo navyo na mawasiliano, hiyo roho haitakuacha. Lakini ukidhamiria kwamba mimi kuanzia leo kupitia vyombo vya habari na mawasiliano nilivyo navyo sitaangalia haya na haya, kwa macho yangu nisimkose Mungu, Mungu atakupa neema, atakusaidia. Biblia inasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendo wangu, ninapokaribia kumaliza, nataka ujitathmini. Macho yako unayatumiaje? Je, kwa macho yako unampendeza Mungu au kwa macho yako unamkosea Mungu? Fanya agano na macho yako. Dhamiria moyoni mwako kwamba kuanzia leo, kama ambavyo nimezuia miguu yangu kwenda kwenye disco, kama ambavyo nimezuia mikono yangu nisipigane na watu, kama ambavyo nimezuia ulimi wangu nisitoe matusi, kinywa changu kisitoe matusi, bado hata macho yako unaweza ukayatumia kumpendeza Mungu. Hebu usiku wa leo funika macho yako, sema maneno haya: Bwana Yesu, nimesikia neno lako ya kwamba kwa macho yangu nisikukosee wewe. Nami usiku wa leo, kama Daudi alivyoomba, naomba ugeuze macho yangu nisitazame visivyofaa. Naomba ugeuze macho yangu nisitazame visivyofaa. Kuanzia leo usiku huu nafanya agano na macho yangu ya kwamba sitaangalia visivyofaa, picha zisizofaa, vitu vyovyote visivyofaa kwenye vyombo vyangu vya habari, kwenye magazeti na kadhalika, sitavitazama. Asante Yesu kwa sababu umeniletea neno hili, katika jina la Yesu, amen. Mpendo wangu, Mungu akubariki.